Dakika 90 za kule Zanzibari zimetamatika goli 3-0, lakini za kule pia Jamhuri Morogoro zimetamatika goli 3-0. Mmeshinda goli 3, wapinzani wenu pia wameshinda goli 3. Kwanza leo Azam walikosea wapi au waliwiniwa wapi hasa mpaka matokeo haya yakawa upande mzuri kwa Yanga?
Kwanza ukiangalia mechi mbili, Jamhuri dhidi ya mechi ya Zanzibar, nafikiri ni mechi ambazo mechi moja ilikuwa na uhalisia, lakini mechi moja haikuwa na uhalisia hata kidogo. Of course, yeah. Unajua kuna muda Malaika kwenye mpira Tanzania unatakiwa ujue kwamba huu mpira umetoka wapi na hapo ulipo ni wapi. Sasa upangaji matokeo nafikiri upo tu. Mechi ya Jamhuri ni mechi ambayo ilitoka halali kwa sababu ukimtazama Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ni quality mbili tofauti. Simba nafikiri alichofanya leo ana deserve, lakini ambacho kimefanyika Zanzibar na ule uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Quality ya Azam FC na kile ambacho leo wametupa si wapenda soka, nafikiri ni vitu viwili tofauti kabisa, of course ya, kwa sababu Edinado nafikiri kuna mashambulizi ambayo ilibidi aharakishe.
Wamewazingua.
Unajua hizi mechi kubwa ni mechi ambazo sio mechi za nafasi, ni mechi za movement hizi. Ukiwa na movement nzuri kuna kushambulia, unatakiwa msharp sana. Sasa siamini kwamba kuna mwalimu ambaye ashakufundisha Edinado na akamwambia acheze mpira wa aina ile, bado mwalimu huyo hayupo, kwa sababu kuna muda nafikiri Yanga Afrika washapanda juu, kuna counter attacks, lakini Nado anachezesha mashambulizi. Kwa hiyo ni mpira ambao haukuwa na uhalisia hata kidogo. Na mimi nakwambia kitu kimoja Malaika, hizi mechi mbili za Azam FC na Yanga ni mechi za mipango.
Kwa nini Shebi? Ukaambiwa uje na ushahidi.
Mechi ya ushahidi ya kwenye ligi ya ndani ama kwenye nchi ya Tanzania hii, yaani sio tu kwenye mpira, hakuna siku hata hii ambayo ushahidi usio kamilika kwenye hii nchi. Sawa. Sasa kwa nini mimi nije na ushahidi mechi ya Yanga dhidi ya Azam? Mechi ya Mwanza watu walipanga kwa sababu Yanga Afrika kimwangalia Simba kaona bwana, mimi moto mimi siuwezi. Bwana Azam wewe tunafanyaje sasa? Kweli wewe kuna mipango, lakini fanya chochote mechi ya Azam ushinde ukutana na huyu jamaa. Kwa sababu Azam akila goli 7 sio aibu. Lakini umeona hii Simba hii, hii Simba finali FA angetia timu Yanga alikuwa anakula goli nyingi.
Okay.
Rekodi goli 6. Lakini Simba ikipania mechi, kidhamiria mechi, inawezekana goli 7 saizi. Rekodi hat-trick Kibadeni. Asa nafikiri Chama atakuacha sasa ataacha kupiga hat-trick pale.
Afunga hat-trick dhidi ya Young Africans.
Angeingia finali angeona cha mtema kuni. Kwa hiyo ni mechi ambazo hawa jamaa wawili waligawana majukumu. Bwana shinda mechi ya leo na mimi nashinda mechi ya wapi ya Zanzibar.
Mimi nishinde
Kwa sababu Yanga alikuwa anajua nikiingia finali hii taji mimi sichukui. Na alikuwa pia anajua nikimpiga Azam FC mechi ya nusu finali, mechi alikuwa Azam ananipasua.
nakosa ubingwa.
Kwa angempiga Azam pale, maana yake sisi na yeye finali tungezaa naye, asingetoboa Yanga Afrika.
Mnajiamini sana na Simba.
Timu yake si unaiona? Wewe si umeona leo? Pacome kiwango kile kapiga chuma mbili. Kiwango kile cha Pacome kile.
Chuma moja.
Eh?
Moja.
Moja mbili, kapiga penalti.
Moja. Depu. Penalti ya Depu.
Penalti alipiga repu. Sasa Pacome chini kapiga goli ile. Depu kiwango kile anafungaje goli? Baka kiwango kimeshuka leo kafunga. Kwani usimuona mechi ya juzi? Ukizungumzia kukimbia mechi au upangaji wa matokeo, unaangalia kile kichwa ambacho alimpasia mfungaji. Alipiga Baka, kuna mwamba kaja kamalizia goli wa Azam FC.
Lakini mpira si mchezo wa makosa Shebi.
Tunazungumzia upangaji wa matokeo kwa akili yako sasa wewe, Baka anafanya kosa lile. Yaani Malaika sio mjua Baka vizuri au uangalie mechi za Yanga. Sasa Baka ni wa kufanya makosa yale.
Lakini mpira mchezo wa makosa Shebi.
Hizi mechi Malaika zina mipango yake. Injinia alikuwa anajua kumpiga Azam mechi mbili back to back, yani leo na kesho hawezi. Na maana mimi narudia tena, moja kati ya watu ambao wanaharibu mpira wa Tanzania ni yule Msomali yule. Trust me Mwanaisha. Nani Malaika? Yule Msomali. Wewe si umeona leo? Huaga anashangilia sana magoli. Wewe unashangilia pale.
Mechi dhidi ya Azam chuma tatu, anatabasamu tu hivi, anatoa macho yake na komwe lake. Kwa sababu injinia anajua nini kafanya. Tumeona Yanga Afrika Malaika wanashinda mechi na kocha anafukuzwa. Kwani kocha Minuno alishia kufungwa yule? Huyu kocha nani yule aliondoka Pedro Gonzalez alifungwa? Kwa nini alifukuzwa?
Kocha wanataka viwango.
Kiwango gani? Kuna kiwango tofauti na ushindi.
Labda wanaona hawafai kwenye
Ukitoa ushindi kwenye football, nini watu wanakihitaji? Yaani tukitoa kushinda kwenye football, nini watu wanahitaji? Yanga inashinda na kocha anaondoka maana nini Malaika? Kwa maana yake hii timu ni timu ambayo inadumaza mpira wa Tanzania. Na ndio maana leo Allan Okello ni kiungo wa kawaida. Lakini ukija ndani sasa, yani Okello anaimba kuliko Fei. Kwa sababu Yanga ni timu ya waandishi habari na timu ya media.
Kutokana na namba zake ambazo toka ameingia dirisha dogo mpaka leo zinasomeka, ndio maana namuimba sana.
Hii mimi sitaki nikuulize. Sitaki nikupe swali mwanaishi. Nataka niseme ukweli. Hakuna kiungo mwenye namba in East Africa season hii kama Allan Okello. Tuelewane. Hakuna kiungo mwenye namba nyingi East Africa kama nani? Feitoto. Kama una kiungo wako nani Malaika nchi hii ana namba nyingi au ana namba za kumzidi Faisal Salum Feitoto, mimi nitatoa pesa maana nani Malaika.
Unaangalia dakika alizocheza.
Usiangalie kung'aa Malaika.
Dakika alizocheza.
Alicheza katika dakika ngapi?
Dakika alizocheza kama 1000 na kitu na Okello, lakini
Sasa mpira Malaika hauna hivyo. Kama mpira una hivyo, basi leo Kasari ni bora kuliko nani? Kuliko nani Diarra.
Ipi yupi ana clean sheet nyingi katika
Diarra kamzidi clean sheet ngapi? Mbili.
Sasa tusemaje bora Kasari kuliko Diarra?
Sasa unazungumzia nini hapa Malaika?
Tunasema kama
Kwa Allan Okello umemzungumzia kwamba yeye ana mechi chache kuliko Fei. Kwa Kasari na Diarra unakataa hapa. Okello na Fei hatuangalii namba, hatuangalii dakika, tunaangalia namba. Ndio maana mimi natoa ofa kwa mwanasoka yoyote. Eh bana, Iyela sihesabu, lakini almost ni kama 700,000 mpaka 800,000 kama sikosei, mpaka 900,000. Kama kuna kiungo ana namba nyingi kumzidi Feitoto, mimi namba 500,000 hapa, aje na namba hizo. Ambaye anamzidi Feitoto magoli wala assist, aje hapa mtu tupige hesabu hapa saizi. Hakuna kiungo wa aina hiyo Malaika. Lakini Yanga ni timu ya waandishi wa habari. Huyu Okello ni kama kina Kiimbwa. Sawa. Lakini wakina Kiimbwa hawakucheza Yanga Afrika. Kwa Yanga wana timu ya kawaida sana, narudia. Na ndio maana season mbili hizi kwenye ligi ya ndani Yanga ndio top. Lakini international hawajafanya kitu. Wanaishia hatua ya group stage. Hivi MC Alger Algeria nani anayejua Afrika? Wana ubora gani wale? Lakini Yanga ameshindwa kutamba mbele ya ile timu ile. Kwa mpira wa Tanzania Malaika ni mpira mipango mingi.
Shebi, unamwona Simba akichukua ubingwa msimu huu?
Kwa hii ligi ya ndani ya mipango hii. Hii ligi ya ndani ubingwa sasa tuchukue. Lakini kila mwanamichezo anajua, hata pia Malaika anajua Simba msimu ndio timu bora. Yaani ukizungumzia timu ambayo imestahili kupata ubingwa wa Premier League ni mnyama Simba. Lakini kwa sababu ni ligi ambayo haina uhalisia, anachukua ubingwa Yanga Afrika, ambayo Yanga Afrika ni timu ya mipango mingi. Inajulikana wazi. Ndio maana mimi naambia kila siku wana Simba, mwana Simba anakosa ubingwa usilalamike. Yaani sisi tulisio kupata ubingwa. Hivi kwa mfano kama mechi ya Namungo watu wangetenda haki ingekuwaje? Nani angekuwa bingwa? Na ndio maana Yanga hizi mechi za bato wanazikimbia. Na sisi tuliamua msimu huu ni bora tukose ubingwa lakini huyu tumdhalilishe huyu. Yaani waamini hivyo. Angeingia finali huyu tungemdhalilisha msimu huu.
Maji angeita mma Yanga Afrika.
Sio tu angeita mma, yaani tungeandika rekodi ambayo kwani rekodi ya Kibareni mpaka leo sinasoma hat-trick. Goli 6 washavunja. Tungetia rekodi ya goli 7 na hat-trick ya goli 4. Yule sasa piga 3 goli 4. Na hiyo rekodi ingesoma mpaka miaka hiyo, karne nyingine anakuja mbele huko. Sio 2500 na 2300. Kwa sababu 2012 Siasa za mpira bado zilikuwa zinataka kwenye nchi yetu. Watu walikuwa wanatamani kwamba hat-trick, yani rekodi za dabi waweke wazawa. Emmanuel Okwi ataka wapige tena Yanga hat-trick ya hivi ya pili, lakini wazawa wanaenda wanamzuia nani? Okwi anapiga chuma hizi mbili, penalti tatu zote anasababisha Emmanuel Okwi hapo. Penalti ya kwanza anaoa Juma Kaseja, nyingine anaoa Mafisango, nyingine sio alipiga nani, lakini akupiga hata penalti Emmanuel Okwi, na zote zitoka kwenye miguu yake. Kwa kwenye mechi za leo, mimi nataka niwaambie wapenda mpira, ligi imetamatika. Bingwa Premier League, bingwa mchongo ni Yanga Afrika. Lakini kila mwana Simba alipo ajue sasa hivi si maandalizi yetu ni msimu ujao.
Bado mechi mbili, kuna TRA, kuna JKT, unaweza kumzuia.
Hizo mechi mbili Malaika chana nazo. Sisi Yanga, kwani Yanga haijui? Sisi Yanga hii. Hizo mechi mbili ili Yanga afungwe, kamchukue mwamuzi mechi dhidi ya TRA, atoke Sudan au Somalia huko. Mtie pale. Sikuna refari ana kazi amezuia na FIFA cheza na World Cup. Mchukue mwamba aje acheze mechi ya Yanga na TRA.
Mna maokoto ya kumlipa.
Yanga sasa sisi bodi ya ligi. Sisi tukiomba tumlipe, tunamlipa. Lakini sababu hataki mambo mengi, hizo mechi mbili sisi tushasema, tushakubali. Bingwa Premier League ni Yanga Afrika. Lakini wao Yanga walipokaa wanajua kwamba timu iliyostahili kuchukua ubingwa msimu huu ni Simba, sio Yanga. Wewe mwana nani Malaika na watu wengine wote nchi wanajua season hii timu bora ni mnyama Simba Sport. Sio kwa sababu labda mashabiki wameongea wala Ahmed Ally ameongea wala viongozi. Mpira ndo starehe pekee. Unajua duniani Malaika kuna starehe nyingi sana. Kuna starehe ya kitandani mnafanya mkiwa tu watu wawili. Kuna starehe ya baa ambapo utakunywa pombe, mnakunywa pombe kwa na jamaa zako, sio ndugu zako. Kuna starehe ya mpira maana nini Malaika? Ndio starehe ambayo tunashare kila mtu, baba, mama, mtoto, shangazi, mjomba, tunakaa pamoja tunashare mpira. Ndio starehe ya wazi. Kwa hiyo ukiangalia mpira msimu kila mtu ameona. Wewe unasikia mtu anamtukana Mangungu msimu.
Toka dirisha dogo lilivyosajiliwa.
Ndio balaa lilipoanzia hapo, na ndio maana mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona ligi ya ndani? Hii ni ligi ya michongo. Umeona msimu uliopita yule mtoto kutoka Guinea hapo amekula clean sheet 19. Nani yule goalkeeper wa Simba? Pindi Pindi Kamara amepata tuzo goalkeeper bora.
Tuzo hawajatoa kwa wote.
Kwa nini msimu ambao Simba anafanya vizuri utoe tuzo? Golikipa bora Simba Kamara, kiungo bora Jean Charles Ahoua hajapewa tuzo. Mfungaji bora nani? Ahoua mfungaji bora hakupewa tuzo. Beki bora nani? Beki bora yule mtoto ambaye anacheza na Algeria sasa hivi yule Che Malone Fondoh. Sawa, wachezaji wa Simba ibidi tuchukue tuzo zaidi ya 4, alafu kiungo bora Feitoto wa Azam FC. Nani watu walikaa chini wakiangalia Yanga Afrika, hakuna tuzo ambayo Yanga angechukua. Angechukua tuzo gani Yanga Afrika? Kwa tuzo wamfanyaje? Wamezinyima. Na mimi watu wanijibu sababu bodi ya ligi au wachambuzi wa mpira na wadau wa mpira. Kwa nini msimu ulioisha ambao msimu golikipa bora ni golikipa Simba, beki bora Simba, kiungo bora Simba, mfungaji bora Simba. Sawa. Klabu bora ni Simba. Sikapewa tuzo na BMT. Timu bora. Kwa nini msimu ambao Simba anatakiwa achukue tuzo zote, tuzo amezifuta? Misimu ambayo Yanga anatakiwa achukue tuzo anawapa tuzo? Simona msimu kiungo bora Feitoto, mfungaji bora Feitoto, golikipa bora atampa Diarra. Tuzo anatoa kama kawaida. Na ndio maana hii Simba hii, unaiona hii Simba hii, huu ndio mkombozi wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo fikia hatua serikali, yani pale Ikulu pale, waongeze bendera moja ya Simba. Amina nachokwambia, amekuja hapa nani? Rio Ferdinand. Amekuja hapa anamjua Chama kupitia goli la Puskas ambalo kapiga Chama. Sikaulizwa hapo na nani? Na Minali. Sema unajua watu wengi wa Bongo Kiingereza kinapiga chenga. Rio alichomwambia Minali ilikuwa mimi nishaliona ni goli bora.
Ah, wewe una peke yako.
Sasa ile clip zimeonekana hivyo kwa akili, subiri Malaika, kwa akili yako wewe unaweza kuuliza swali saa hizi kusema ni goli bora la dunia kwa ajili mara mbili.
Hiyo clip ya leo na peke yako.
Rio ameonyeshwa clip, alivyoonyeshwa hakuangalia ile clip. Sasa Rio kama hakuambili. Yaani anatoa simu Minali, anafanya hivi, amuonyeshe.
Jamaa alivyomwona Chama akasemaje? Hilo ndo goli bora la dunia. Wewe unamjua Rio Ferdinand ni nani? Hiyo ndo maana yake Simba. Kama Rio ameona goli, inawezekana pia Ronaldo pia kaona goli. Na baada ya World Cup, nikupe siri. Muona hii jezi timu gani? Siku anapochukua ubingwa nani Portugal. Sawa, mwamba akichukua ubingwa Ronaldo atakuja atasema ukweli kwamba Chama amefunga goli bora kuliko magoli ambayo nishakufunga mimi.
Eh?
Kwa sababu mimi nataka kitu kimoja, mashabiki wote Yanga duniani kawapelekee clip.
jana leo
Waniambie goli bora ambalo duniani washe kuliona kama goli la Simba dhidi ya Nkana ambapo kafunga Chama. Wewe goli umeliona wapi? First time unaona goli. Umeliona wapi goli kama la Simba dhidi ya Nkana? Lakini pia goli la Chama dhidi ya Yanga. Asa kwa nini Ronaldo asimjue Chama? Kwa nini Messi asimjue Chama? Eh? Kwa hiyo Chama ndo mtu pekee ama tuseme Simba ndo klabu pekee Tanzania ambayo imefikia tu tangazo utalii wa nchi. Rio anapelekewa mwaliko na ni malaika, anawaambia Simba Chama yupo, anawaambia serikali Chama yupo. Rio amekataa kuja Tanzania. Katumia goli Chama na Makonda. Rio si kaja habari hujamwona Rio.
Shebi Simba bingwa.
Ubingwa gani unazungumzia?
Ligi kuu.
Ligi kuu CRDB.
Bingwa.
Hii ligi kuu wote walishakaa chini. Watu ambao wenye mamlaka mpira wameamua wampe.